Na mtazamaji wa Carrymastory TV, tupo katika iftari ambayo pia imeandaliwa na taasisi ya Ongea na Mwanae, lakini pia moja kati ya watu ambao pia wamepata bahati ya kuwepo hapa ni pamoja na ndugu yetu ambaye pia ni Emmanuel Mbasha. Na kama alivyopendeza, unamshuhudia amependeza mashallah, ndugu yetu bwana Mbasha. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Umependeza sana kwenye vazi hili la kanzu leo ndugu yangu.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Okay.
Hata mimi nimejiona nimependeza, lakini pia nimesifiwa na watu wengi sana, nimependeza.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda pengine taarifa ya kwanza ambayo pia baada ya kupata taarifa kwamba unatakiwa uwepo kwenye iftari ya ndugu yetu bwana Steve Nyerere akiwa na taasisi yake, kwanza upokeaji ulikuwa ukoje?
Upokeaji mimi kimsingi Steve Nyerere ndio aliyenialika. Kwa alinijulisha, alinipigia simu akaniambia bwana ukaribisha sana siku hii usikose, lakini pili tuma na picha zako nzuri unazozipenda kwa ajili ya kutengeneza kadi ya mwaliko ambao pia ni posters. Kwa hiyo nikatuma na nikapokea mwaliko kwa mikono miwili na hatimaye nimeweza kufika siku ya leo katika iftari nzuri kabisa.
Mashallah mwenyewe. Labda umekuwa unapata mialiko ya namna hii ya mara kwa mara?
Mialiko ya namna hii mara kwa mara, mialiko ya namna hii kwa mara kwa mara nimekuwa nikiipata, sio mwaka huu, hata miaka iliyopita, lakini mwaka huu pia imekuwa ni mingi, na bahati nzuri yote nimehudhuria, nimeshiriki vizuri sana. Lakini pia hata nyuma, unajua sisi Wakristo ndio tulianza kufunga, kwa hiyo tulianza Kwaresma, tumemaliza. Mialiko ilikuwa ni mingi, tumekuja sasa hivi ndugu zetu bado wanaendelea, wanamalizia hivi kesho kutwa. Kwa mialiko yenyewe ipo tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, Steve Nyerere akiwa ni mmoja kati ya mwenyekiti wa hii taasisi ya Ongea na Mwanae, tunafahamu ni Mkristo, lakini pia hata wewe Emmanuel pia ni Mkristo. Jambo hili labda linakupa picha gani hasa kwenye ushiriki kwenye masuala hasa ya dini? Najua ni mtu wa dini na unajua dini kwa undani zaidi.
Mimi niongee tu kwa kifupi, ni upendo, ni upendo. Maana Mungu anatuagiza upendo. Kwa hiyo ukizingatia Wakristo na Waislamu ni ndugu, tumekuwa ni ndugu, ni marafiki. Umeona kama hivi Steve ni Mkristo ameandaa iftar na swala zimefanyika hapa, ibada zimefanyika takatifu hapa. Umeona juzi Diamond kaandaa tamasha la Pasaka, ni Muislamu kaandaa tamasha la Pasaka kubwa sana, watu wamefanya ibada pale. Kwa hiyo ni undugu ambao upo katika Mungu. Unajua taifa letu la Tanzania lina amani na tunadumisha amani na amani ipo.
Okay.
Lakini pili, Mheshimiwa Rais kama unavyoona anahimiza amani na upendo. Kwa hiyo ni upendo ambao unafanyika hapa.
Okay. Ukipewa dakika moja ya kuelezea taasisi ya Ongea na Mwanao, unaweza kuielezea kwenye engo gani?
Mimi kwanza Mama Ongea na Mwanao naipongeza sana, naipongeza mno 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 mno, na mwenyekiti wetu Steve Nyerere nampongeza sana sana, kazi inayofanyika ni njema sana. Ukizingatia leo kuna vitu vikubwa sana ambavyo vimefanyika, wheelchair zimegawiwa, mambo mbalimbali wamegawiwa wasiojiweza na vitu vingi sana, nadhani wote mmeona pale. Kwa hiyo ni taasisi ambayo inafanya vitu vikubwa sana, vinagusa jamii, vinagusa serikali yetu, vinagusa nyanja zote. Mama Ongea na Mwanao inagusa sehemu zote, kila kitu. Kwa hiyo nawapongeza sana Mama Ongea na Mwanao, uongozi mzima ambao upo pale juu. Mungu awabariki sana, Mungu awatunze sana. Asanteni sana jamani, ngoja nikamalizie iftari yangu.
La mwisho ila hapa, samahani kidogo. Umezungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo baadhi hizi dini kuwa tuna ushirikiano. Tulimwona Diamond alishiriki kwenye mtoko wa Pasaka pale, na clip yake ilitrend sana kwenye mitandao ikimuonyesha kwamba anasoma baadhi ya vifungu vile kwenye Biblia na anajua.
Na anajua kweli, anajua sana Bible Diamond.
Okay, sawa. Kuna tumemwona kiongozi wa dini mmoja amekuwa against kidogo kuhusiana na hili. Imekuwaje sijui Diamond amealikwa kwenye mtoko wa Pasaka na nini, maneno yamekuwa mengi. Labda pengine kwa mtu ambaye wewe unajua dini vizuri, ungependa kuizungumziaje hiyo clip umekutana nayo ama ni vipi?
Mimi nadhani huyu amepotoka tu. Kwanza ni peke yake. Tanzania nzima sijaona mtu aongelee kwa ubaya. Ni yeye peke yake. Tunadhani labda ana chuki zake binafsi. Kwa nini aponde kitu ambacho kizuri kila mtu anafurahia? Unampondaje Diamond? Unapondaje tukio kama lile ambalo watu ni Pasaka wametoka kwenda kufurahia? Wewe unaponda afu peke yako tu. Mbona wachungaji wengine wote, maaskofu, wote hatujaona wakiponda, anaponda yeye kama nani? Inakuwaje? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu niliona kidogo kwenye WhatsApp, sio kwamba ilizagaa sana kivile, niliona kidogo lakini sikupendezwa nao na sikuifurahia, lakini naona ni roho mbaya tu ambayo ilifanyika pale, lakini hakuna ubaya wote Diamond kuandaa tamasha la Pasaka au Steve Nyerere kuandaa iftari. Ni mambo mazuri kabisa, na wengine wajitokeze waandae. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais yetu kudumisha amani ya nchi.
Inakuwaje mwanangu? Nyama? Shwari.
Huduma ya vitu vya asili bado inaendelea kutolewa, inapatikana upande wa kulia mwanzoni kabisa mwa hema kuu. Huduma ya vitu vya asili inaendelea kutolewa kwa wale wanaopenda kutumia huduma za vyakula vya asili, vinaendelea kutolewa na vinapatikana kulia upande wa hema kuu. Buffet ya upande wa kushoto kwangu na kulia. Sasa watu wetu wa itifaki wanatuongoza kwenda kwenye buffet zote, na zoezi litakwenda kwa kasi na kwa uzuri wa aina yake. Tuwe na subra, tutaendelea kukaribishwa kadiri ya mikakati ya watu wa itifaki. Asante.
Eti chai mnaweka wapi jamani?
Chai unaletewa
Sisi tuchukue wenyewe bwana. Tuchukue wenyewe.
Kwa sababu vikombe tumewekea mezani.
Basi waje.
Nakubali.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.